Yaani mimi nimeshasema na nawaambia tena ndugu zangu, huwezi kufaulu kwa hii maisha bila timu. Yaani wewe unataka kufanya kila kitu peke yako, utaweza kweli? Waangalie watu waliofaulu katika maisha. Angalia na wanamuziki kama Diamondplatnumz. Alivyoanza akiwa peke yake, alikuwa kidogo anang'ang'ana. Lakini alipoanzisha timu ya WCB, tunamwona sasa hivi ni kati ya wanamuziki wakubwa sana duniani. Angalia pia naye Alikiba. Aliamua kufanya kazi peke yake, kakaa muda, kakaa miaka mingi, lakini mafanikio makubwa ameanza kupata baada ya kufungua Kings Music, akatafuta timu. Yaani hata wahubiri wakubwa lazima awe na timu, akuwe na management. Waigizaji vile vile, huwezi ukafanya kazi peke yako. Yaani hata angalia mtu ambaye alianzisha duka na anajifanyia kila kazi yeye mwenyewe, ndio anauzia customers, ndio tena anafanya mahesabu. Na uangalie duka kubwa kama supermarket ambayo inashughulikiwa na timu za watu. Hipi bora? Yaani nawaambia ndugu zangu, timu ndio kila kitu. Kwa hivyo, jifunze kushirikiana na watu, wawe wafanyikazi, wawe washirika wako, yaani partners, ambao mnaweza mkafanya kitu pamoja. Jifunze kukua kwenye timu. Timu ndio kila kitu.